Hadi milima ya katikati ya Kenya ambapo ni kule Nyeri, tutajiunga na Raquel Muigai anatuelezea zaidi kuhusiana na hali ilivyo. Raquel, hujambo asubuhi ya leo? Hali ikoje kule kuhusiana na kilio cha Wakenya kwamba mbona gharama ya maisha imeanza tena kupanda?
Lofty, huku katika kaunti ya Nyeri hali wakazi wa hapa wanasema kuwa gharama ya maisha imepanda, na pia unajua ugali ni chakula cha maana kwa hivyo kwa Wakenya. Kwa hivyo iwapo unga utakuja kupanda, kwa hivyo watu wanasema kuwa itakuja kuleta tu msukumo ambao hauko, na pia kuleta tu msukumano katika kuangalia ni pesa vile wanafaa kuwa wakitekeleza ama vile wanafaa kuwa wakiweka pesa hiyo kwa matumizi mengine. Lakini hapa sasa nina wakazi wa katika kaunti ya Nyeri ambao watakuwa wakitueleza wanaonelea nini kuhusu gharama ya maisha vile ilivyo wakati huu, haswa mahali ambapo sasa bei ya unga imeweza kupanda. Asante sana kwa kujiunga na KTN News. Tafadhali tueleze unaonelea nini kuhusu, maoni yako ni ipi kuhusu bei ya unga kupanda?
Hiyo bei ya unga inafaa ishuke kwa sababu kama ni mtu wa kibarua ama mwenye huwa anaenda kazi mahali, atashindwa na kujinunulia hii unga ya pakiti kwa sababu tuseme kama nauli yake amepata ni kidogo, ataonelea hawezi kununua ile mfuko kubwa ya kilo 2, atanunua hiyo kidogo na bado itakuwa inamgharimu juu pia itakuwa ni bei ya juu. Sasa tunaomba kama wanaweza shukisha hata kama ni hiyo 10, ndio mtu angalau aweze kununua hiyo unga na ili maisha ikuwe mazuri. Juu ukiwa haushibi, mambo pia kwa upande mwingine itakuwa ikienda chini. Unakuta hata kama ni tumashida kidogo kidogo hivi tunakusukuma. Saa hii maneno ya unga itengenezwe kabisa, ndio mambo ikuwe mazuri na mtu aweze kujimudu. Juu kama ni mambo ya ukulima na mtu mwenye ako na watoto ataweza kujisimamia hii maneno ikiangaliwa vizuri. Ya unga, juu unga ndio tu chakula ile mzuri kabisa.
Asante sana. Asante sana. Labda pia ukatueleza, labda hapo awali ulikuwa umeweka stock ya ile 90 kg, 90 shilling, hiyo paketi ambayo ilikuwa ikitoka 90 shillings. Labda ulikuwa umeweka stock hapo ili kuzuia usije ukagharamia pesa nyingi sana wakati unga hii imepanda.
Hii unga sikuwa nimeweka stock kwa sababu mi nilikuwa najua tu nitaipata tu vile na 90. Lakini sasa nilipata kama imepanda, iko kitu between 110 na kuna kwingine unaweza kuta na 120. Kwa hivyo hii maisha inaweza lemea sana wapigaji wa kibarua na wale watu wenye wanafanya kazi kidogo kidogo, kwa sababu sasa kwa hiyo pakiti ya kilo 2 mtu mwenye ako na familia inaweza kumlemea sana, na hata akinunua hiyo kidogo haiwezi ikamumudu kabisa kwa ile familia. Kwa hivyo wajaribu venye itashuka shuka hiyo unga.
Sawa sawa, asante sana. Labda tukapata pia maoni ya Mkenya mwingine. Tafadhali tueleze jina lako na pia ukatueleza unaoneleaje gharama ya maisha wakati wa sasa.
My name is Kenyo Mutahi. I live in this county. What we are suffering from is suffering from hardships. We are producing, we are working hard, but there is no, we are not earning from what we are earning. We thought that the government would give us hope. What we are lacking is hope. I wish we could get hope. And that people are producing milk, tea, and other products. So what our issue is, can we be given hope and we work hard, we produce, we work, we work, and we produce. So what we are lacking now currently is lack of hope. Yes, you don't have to say that Nyeri is benefiting from Kibaki's Uhuru's government. It's not true. It's a lie.
Asante sana. Asante sana. Ningependa tu tupate sasa wa mwisho atueleze, angeonelea pia ni vipi serikali pia inaweza kuangalia suala hili la gharama ya maisha. Tafadhali tueleze jina lako na asante sana kwa kujiunga na KTN News. Labda maoni yako ni gani kuhusu vile serikali pia inaweza kuweza tu kuangalia gharama ya maisha iwapo sasa tumeanza tu mwaka mpya?
Kwa majina naitwa Dewa Muriithi. Ile kitu tu ningetaka kusema ni serikali iendeleze huo mpango wa subsidy, endelee kununua huo unga wa 90 juu kwa wakati huu Wakenya hana pesa, wakati wanalipia watoto school fees. Imetoka kwa wakati wa siasa mbaya, wakati siasa ilikuwa mingi, sasa uchumi haiperform, na tena kiangazi ndio inaonekana ndio inaingia, hali ya anga si mzuri. Kwa hivyo tungeomba serikali iendeleze huu mpango wa subsidy, iziondoe kwa wakati huu, ngojea kidogo tuone kama hali ya uchumi itakuwa mzuri.
Sawa sawa, asante sana. Asante sana. Kama unavyosikia Lofty, maombi ya Wakenya ni kuwa serikali iweze kuangalia swala hili kwa makini ili pia gharama hiyo ya maisha isiwe tu imepanda juu hivyo, na pia kwa vile kama vile mmoja amesema kuwa zile mapato ambazo wanapata hawawezi pia kuweza tu kuweka akiba, kwani yote yanaenda katika gharama ya maisha. Kwa hivyo ndio maombi ya Wakenya hapa katika kaunti ya Nyeri. Lofty.
Raquel, nafahamu sana kwamba eneo la Nyeri na maeneo mengi tu ya kati mwa Kenya pale ni kanani ya viazi tamu, viazi karai, kuna karoti, mkimo na vyakula kama vile. Je, unga una muhimu gani kule, hata upande bei utaathiri vipi uchumi wao na ulaji wao?
Lofty, ukiweza kuangalia katika eneo hili ama katika eneo la kati mwa nchi, ni vile pia kuna vyakula vingine kama vile umevyosema viazi ama hivyo vingine, lakini pia bei ya bidhaa hivyo havijapanda, kwani vinakuzwa hapa, na kwa hivyo bei inayopatikana hapa ni ya kuweza ambayo inaweza gharamika na Wakenya wengi ambao pia wanaweza kununua, kwa vile unaweza kununua labda kilo moja ya viazi ukiangalia labda shilingi 100 hivi ama 120. Kwa hivyo, lakini ukiangalia pia iwapo, kwa vile hutaweza kula viazi kila siku ama kila wiki, ugali pia ni kitu ambacho ni chakula cha maana ambacho kinafaa kuja kukatiza ule labda tukisema familiarity ya kuzoea chakula moja. Lakini sasa kwa vile bei ya unga imeweza kupanda, inakuwa pia inakuja kuwaumiza Wakenya ambao labda wangetaka kubadilisha vyakula na kuweza tu kula vyakula tofauti. Lofty.
Na asante sana Raquel, msalimie Karonderi kule. Ni Raquel Muigai huyo ripota wetu kutoka Nyeri. Tukisalia katika jamvi hilo hilo la bei za vyakula kupanda haswa unga na kupeleka hadi mjini Kisii ambapo Fred Muturi naye pia ana maoni mbalimbali kuhusiana na mfumuko.